Furaha isiyozuilika imeendelea kutikisa kila kona ndani ya kata ya Kirangare iliyopo katika jimbo la Same Mashariki, wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Haya yote yamejiri baada ya ukombozi wa ujenzi wa barabara ya Idaru-Narema waliokuwa wakiusubiri kwa muda mrefu kuanza kwa kishindo. Viongozi wangu na ndugu zangu wapendwa, kwa hakika wananchi hawa wamekuwa wakiteseka kwa muda wa miaka mingi sana, kwani pale ambapo walipokuwa wakihitaji kusafirisha bidhaa zao kuelekea sokoni, zoezi hili limeendelea kuwa kizungumkuti kwao, na hii ni kutokana na ukosefu wa barabara, hali ambayo iliwalazimu kutumia usafiri wa punda ili kuyasafirisha mazao yao hadi sokoni. Lakini kupitia jitihada za mbunge wao Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, hatimaye mafanikio ya ujenzi wa barabara hiyo yamebisha hodi ndani ya kitongoji cha Narema. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kusema ukweli ni sikivu sana, kwani imeendelea kutatua kero na changamoto zinazowakabili wananchi wake. Nikushukuru sana mkuu wa wilaya ya Same Mheshimiwa Kasilda Jeremia Mgeni kwa kuamua kufanya ziara ndani ya kata ya Kirangare. Kwa hakika ziara hii imewakosha wengi sana, kwani umeonyesha kuwajali wananchi hawa, huku ukiahidi kuwa utaendelea kumuunga mkono mbunge wao mpendwa Mama Anne Kilango Malecela ili kuhakikisha kuwa upatikanaji wa daraja litakalounganisha wananchi wa kata ya Kirangare hususan wana Idaru-Narema hadi kufika Mpinji linapatikana ili waweze kufikisha mazao yao sokoni kwa urahisi.
Kero kubwa ya eneo hili kwa kweli ilikuwa ni barabara. Hakuna barabara, lakini pia hakuna hata madaraja. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametusikia mpaka hapa. Tunachoendelea kumuomba kama tulivyosema, tunahitaji daraja. Mtasimama pamoja na Mama Kilango kuhakikisha daraja letu tunalipata mapema sana, ili sasa mazao yetu tunayozalisha yaweze kufika haraka sokoni.
Hakika Chama cha Mapinduzi kupitia jitihada za mbunge wao Mheshimiwa Anne Kilango Malecela zimeendelea kuleta ukombozi kwa wananchi hawa.
Hawa wananchi wanarema wana shida sana. Shida yao kubwa ilikuwa ni barabara. Walikuwa wanatamani wavuke hapa waende Mpinji wapeleke mazao yao mpaka masoko makubwa ya Miamba. Suala la barabara hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, limenisumbua sana tangu mwaka 2005. Hawa wananchi wanalima sana tangawizi, waipeleke wapi? Waipeleke wapi? Wanataka kupita hapa wapeleke Miamba. Kuna kiwanda kiko pale, kuna kiwanda cha tangawizi wapeleke, hawana. Hawa kina mama hawa, tumeanza kujenga zahanati, mkuu wa wilaya. Sasa waone wanavyoishi huku, akishikwa na uchungu anakwenda wapi? Hawezi kuvuka hapa, mkuu wa wilaya. Kule Kirangare ulikotoka ni mbali, lakini mkuu wa wilaya, nikwambie ukweli, hiki kinachofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kitawasaidia hawa watu wangu hapa. Hawa ndio wananchi.
Wangu wa kesho na wana kesho nyingi hao. Wakiipata hii barabara, wakienda Mpinji, wakiweza kwenda hivi, wanakuwa hawa wataendelea kuipenda serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini wananchi, niwaambie kitu kimoja. Kama kuna mtu tumshukuru, tukimaliza kumshukuru Mungu tumshukuru Mama Samia. CCM oye! Ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliyeleta hizi pesa. Mimi nimemwomba Samia oye! Mheshimiwa DC, na kuomba kwa niaba ya wananchi hawa, kamwambie Rais Samia amefanya kitu kikubwa sana. Yeye anaishi huko anakoishi, hawa wananchi walikuwa wanatamani hiki alichokifanya. Mwambie kwa unyenyekevu mkubwa, mimi ni kisemeo cha wananchi hawa, hawawezi kusema, wanamshukuru sana, wanamshukuru sana. Amewagusa mioyo yao, amenigusa mimi mpaka kwenye roho ndani, kwa sababu nimesema kwa muda mrefu.
Kila nikimtizama Mheshimiwa Anne Kilango Malecela najikuta tu nikitamka, hakika yeye ni shujaa wa Same Mashariki.
Huyu mama anawawakilisha vizuri sana. Msione haya maendeleo yanayokuja huku. Hii miradi yote ambayo inafanywa ikiwemo hii ya barabara, mama anapiga kelele sana, na ni mwanamke. Mpigieni makofi huyu mama. Sisi huko mjini tunasema Mama Kilango anaupiga mwingi. Mama Kilango, Mungu akubariki sana.
Nashukuru DC, asante.
Unafanya kazi nzuri. Mimi ni kiongozi wa serikali wa wilaya hii. Tangu nikiwa huko shuleni nilikuwa nakuona mama. Unafanya kazi nzuri mpaka sasa, unafanya kazi nzuri. Hujawahi badilika, sura ni ile ile, uchapakazi ni ule ule, mwendo ni ule ule. Mama, nikuombe sana, hawa wananchi wanakutegemea sana sana. Mambo unayozungumza bungeni, haya ndio matunda yake.
Asante.
Hatukutegemea kama kuna barabara ya kilomita 7 itatoka huko Idaru kuja Narema, kilomita 7 ambayo imegharimu zaidi ya milioni 395, karibia milioni 400 hiyo. Sisi wananchi wa Narema tungeweza kunufaika leo, lakini tunamshukuru sana huyu mama, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa usikivu wake, kwa upendo wake kwenye wilaya yetu ya Same. Mungu ambariki sana yule mama, na niwaombe wananchi muendelee kumuombea yule mama. Anafanya kazi nzuri. Tunahitaji mbunge ambaye amevaa matatizo ya wananchi. Mama Kilango ameyavaa matatizo yenu, na ndio maana mnaniona mimi hapa. Hapa tumeanza. Tunataka fedha zinazokuja na ambazo anatuletea Mama Samia Suluhu Hassan ziwe kwenye mikono salama, zisimamiwe na wabunge makini kama Mama Kilango, zisimamiwe na madiwani wetu, zisimamiwe na chama chetu cha Mapinduzi. Na waombeni sana mlishike hili ninalowaambia. Mimi ni mtendaji wa serikali hii wilaya, nimekuja kuwatumikieni ninyi, kuwaelezeni ninyi mambo ambayo mnatakiwa kufanya. Siku mbili tatu, miaka miwili, mwaka mmoja, miezi 6, unaweza kukuta DC nimefanya nini? Nimeondoka. Lakini nyinyi ndio wana Narema. Mmenielewa eh? Ndio. Narema haya maendeleo yatawanufaisha ninyi. Mnanielewa ndugu zangu? Ndio. Kwa hiyo niwaombe, cha kwanza hakikisheni hizi barabara ambazo zinajengwa mnazitunza. Mnazitunza kwa ajili ya maendeleo yenu. Hii barabara bado haijaisha, ndio kwanza imefunguliwa. Itakuja kutengenezewa mifereji, itakuja kuwekwa alama fulani ambazo zitakuwa zinaonyesha Hapa ni hatari, hapa ni nini. Sasa hizo alama ambazo zinawekwa hamtakiwi kuzitoa. Mnanielewa wananchi wangu? Lakini muwe makini na watu ambao hawaitakii mema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale ambao hawaitakii mema ni wale ambao unakuta wanakuja sasa wanaiba ile miundombinu, wanakuja wanaharibu barabara. Wakifanya hivi, nyinyi hii barabara haitawanufaisha tena. Swala jingine, muwalinde hawa wakandarasi ambao wanatengeneza hizi barabara, walindeni kama roho zenu. Mnanielewa ndugu zanguni? Hawa watu wametoka mbali sana. Nyinyi mnaona hizi barabara ni ngumu sana kujenga huku, lakini hawa makandarasi wamekubali, wameamua kuja kujenga. Fanyeni ni sehemu ya ndugu zenu, msiibe vifaa vyao. Kuna vifaa ambavyo wanatumia hawa, hawawezi kuwa wanatengeneza barabara afu vifaa wakaondoka wakaenda sijui kuhifadhi wapi. Wanahifadhi hapa hapa kwenu nyinyi wana Narema. Mmenielewa? Nyinyi ndio muwe walinzi wa kwanza wa vifaa vinavyotumika kutengeneza hizi barabara, lakini pia muwe walinzi wa hawa watu. Tunaelewana eh? Tunaelewana vizuri? Mkifanya hivi maendeleo yataenda haraka sana, lakini msipowalinda hawa watakimbia, na wakikimbia matokeo yake sisi hatutanufaika na hizi barabara. Nadhani tumeelewana vizuri jamani.
Wana Kirangare, kwa hakika wakandarasi hawa kazi yao ni njema mno, hivyo yapaswa kuwalinda kwa weledi mzuri sana, kwani matengenezo ya urefu wa kilomita 7 za barabara hii ni kwa ajili ya maendeleo ya kila mtu.
Katika mwaka wa fedha wa 22 23 24, kupitia maelekezo ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili na kupitia fedha za maendeleo tulitenga milioni 475 kwenye bajeti kwa ajili ya kuifanyia matengenezo kwa kutumia fedha za tozo milioni 475. Barabara hii kwenye matengenezo tunatengeneza kilomita 7 kuanzia tulikoanzia pale Idaru mjini mpaka hapo Mtoni. Kilomita 7 kwa shilingi milioni 395,605,500. Mradi huu umeanza tarehe 26 mwezi wa 9 na matarajio yetu ni kwamba ifikapo mwezi wa 3 mwakani mradi huu uwe umekamilika. Mkandarasi anaendelea vizuri kama tulivyoona, kwa maana kwamba kazi ya kupanua barabara ni kazi ambayo kwa asilimia kubwa iko kwenye asilimia 90. Baki maeneo machache machache ambayo sisi kama wasimamizi tutapita naye ili kufanya ukaguzi wa mwisho na kumwelekeza. Lakini kazi nyingine ambayo anaifanya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kazi ya kujenga mabox culvert. Kama mmeona kule tunakuta kuna maeneo ya mifereji na mito. Tutajenga mabox culvert hapo matano vile vivuko kwenye huu mkataba wake. Lakini pia kuna maeneo ya kujenga mifereji, anajenga mita 400 kwenye huu mkataba wake. Barabara hii kuanzia mwanzo pale mpaka hapa ataweka changalawe. Maeneo yote yanayohitaji changalawe ataweka kilomita zote 7. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hiyo ndo kazi ambayo inatarajiwa kufanyika kwenye mradi huu. Lakini kama mnavyofahamu, na barabara hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, matarajio ya TARURA na serikali kwa baadaye ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha hii barabara kwenda kata ya Mpinji, na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, wananchi wa hapa wanategemea kwamba kuna zao la tangawizi. Kiwanda kiko Mamba, kata ya Mamba. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba kuhakikisha kwamba hiki kikwazo ambacho kiko mbele yetu kwa maana ya daraja kwenye bajeti zinazokuja, tutaweka daraja hapo ili sasa kurahisisha hii barabara kwenda kwenye kata ya Mpinji ili wananchi hawa waweze kuwa wanatumia hii barabara kipindi chote cha mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeanza kwa matengenezo hayo kilomita 7 kuanzia 00 mpaka hapa kilomita 7. Na kwa mwakani tunatarajia kupitia kwa Mheshimiwa mbunge pia tuweze kupata fedha kuhakikisha kwamba ili daraja tunalijenga ili sasa liweze kupitika.
TARURA nawashukuruni sana. Hii barabara naona mnaipanua vizuri. Naomba mkaendelee kuiweka vizuri, panapohitaji kuwekwa kalvati mweke, panapohitaji kuwekwa mifereji mweke. Hawa wananchi mmewaokoa.
Wananchi wetu huku Mheshimiwa DC ni wakulima tangawizi, mahindi, lakini changamoto inakuwa ni barabara. Kwa hiyo kwa mradi huu tunaamini kwamba kupitia mradi huu wananchi wataweza kupata maendeleo.
Ya kujikimu, lakini kuendelea na maisha yao ya kawaida.
Tulikuwa tunakutana na changamoto sana kwa sababu tulikuwa tunasafirisha vitu vyetu na punda kutoka huko miamba mpaka huko kwenye maeneo ambayo tunaishi. Lakini nilifurahia sana mama alivyotengeneza barabara, nimefurahia sana sana.
Ujenzi wa barabara hii hakika umeweka historia, kwani wananchi hawa walikaa kwa muda mrefu bila kuona barabara ikikatiza kwenye maeneo yao. Natumai kukamilika kwa barabara hii kutawasaidia kusafirisha mazao yao ikiwemo tangawizi na mahindi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikiripoti kutoka katika kitongoji cha Narema kilichopo katika kijiji cha Idaru ndani ya kata ya Kirangare iliyoko jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Mimi ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.